Historia ya dikteta Idi Amin Dada wa Uganda. Aliaminika kula nyama za watu. Afrika kumetokea kuwa na viongozi wakatili, lakini hakujatokea kuwa na zaidi ya kiongozi mkatili kama Idi Amin Dada wa Uganda. Amin Dada alikuwa mwanajeshi kutoka nchi ya Uganda aliyepindua serikali na kujifanya rais wa Uganda tangu mwaka 1971 hadi mwaka 1979 hadi alipofukuzwa na jeshi la Tanzania. Alitawala kidikteta, uchumi wa nchi ukaporomoka, watu takriban 500,000 wakauliwa, huku wengi wakilemazwa na wengine wakulazimika kukimbilia mataifa ya nje. Amin alibadilika kutoka uhusiano wa kirafiki na nchi za Magharibi na hasa Israel kuhamia upande wa Muammar Gaddafi wa Libya, Mobutu Sese Seko wa Zaire, Umoja wa Kisovieti na Ujerumani ya Mashariki. Hata hivyo, Amin alipata usaidizi wa ofisi ya upelelezi ya Marekani CIA iliyotuma silaha na vifaa vingine kwa jeshi lake. Wazungu aisee, balaa tupu. Raha yao ni Afrika tukung'utane ili wapate nafasi ya ama kutuibia malighafi wakati tukipigana ama watengeneze soko lao kwa kutuuzia silaha. Mwaka wa 1977 Amin alivunja uhusiano wa kidiplomasia na Uingereza, akajitangaza kuwa alishinda na kujiongezea sifa ya CBE, Conqueror of British Empire. Kuanzia wakati ule, cheo chake rasmi kilikuwa His Excellency President for Life, Field Marshal Alhaji Daktari Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE. Alijiona ndume na kuanza harakati za kuvamia mataifa ya karibu ili kufanya mataifa yaliyomzunguka kuwa miliki ya taifa la Uganda. Huyu bwana aliyeishia darasa la 4 aliwahi kutishia kuchukua sehemu zifuatazo za Kenya: Turkana, West Pokot, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Central Nyanza, South Nyanza, Narok, Kisii, Kericho, Nakuru, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nyandarua, Nandi, Kisumu, Eldoret, Nambach, Maji Moto, Maji Mazuri, Gilgil, Nakuru, Lake Baringo na Naivasha. Lakini rais wa Kenya wa kipindi hicho Jomo Kenyatta kumwambia dhubutu uone moto. Jaribio la Amin la kutoa sehemu za mkoa wa Kagera, Tanzania mwaka wa 1978 ilisababisha vita vya Kagera baina ya Tanzania na Uganda na mwisho utawala wake. Amin alikimbia kukaa ugenini Libya na baadaye Saudia alipoishi hadi kifo chake mwaka 2003. Huyu bwana alizaliwa wapi? Hakuna uhakika juu ya mwaka na mahali alikozaliwa. Amin mwenyewe hakuandika kumbukumbu ya maisha yake wala kuagiza taarifa rasmi juu ya maisha yake ziandikwe. Vyanzo mbalimbali vinasema ya kwamba alizaliwa mnamo mwaka 1925 Koboko au Kampala. Mtafiti Fred Guadeco amedai Amin alizaliwa tarehe 17 Mei mwaka 1928, lakini hii imepingwa na mwanawe Amin kwa jina Hussein ambaye anasema babake alizaliwa Kampala mwaka 1928. Kulingana na Fred Guadeco wa Chuo Kikuu cha Makerere, Idi Amin alikuwa mwana wa Adria Nyabire ambaye alizaliwa mwaka wa 1489 na kufariki mwaka 1976. Nyabire alikuwa wa kabila la Wakwakwa, Mkatoliki aliyehamia Uislamu mnamo mwaka 1910, akibadilisha jina lake kuwa Amin Dada na kumpa mwanawe wa kwanza jina hilo pia. Idi Amin alilelewa na mamake bila baba kijijini kaskazini magharibi mwa Uganda. Kufuatana na Guadeco, mamake Amin Asa Ate aliishi kati ya mwaka wa 1904 na 1970. Alikuwa mganga aliyetibu watu kwa mitishamba. Amin alisoma miaka kadhaa kwenye shule ya Kiislamu huko Bombo kuanzia mwaka wa 1941. Baada ya miaka michache ya shule na kazi ndogo ndogo, aliajiriwa mwaka 1946 na afisa Mwingereza wa jeshi la kikoloni King's African Rifles KAR. Aliingia jeshini huko Jinja akifanya kazi ya msaidizi jikoni, akiendelea kupokea mafunzo ya kijeshi. Amin aliwahi kudai ya kwamba alilazimishwa kuhudumu huko Burma katika vita vya pili vya dunia.
Mwaka wa 1947 alihamishiwa Gilgil, Kenya. Mwaka wa 1949 alitumwa kaskazini kupigana na waasi wa Kisomalia. Tangu mwaka wa 1952 alijiunga na kikosi kilichopigana na wapiganiaji wa uhuru waliofahamika kama Mau Mau katika Mlima Kenya au karibu na Mlima Kenya. Aliendelea kupata vyeo vilivyopatikana kwa Afrika katika jeshi la KAR na muda mfupi baada ya uhuru alipewa cheo cha luteni, yaani afisa kamili kama mmoja wa Waganda wawili. Baada ya uhuru wa Uganda mwaka 1962 alikuwa kapteni, halafu mwaka 1993 akawa meja. Mwaka 1964 alikuwa makamu wa mkuu wa jeshi na mwaka 1965 mkuu wa jeshi. Mwaka 1970 mkuu wa shughuli zote za kijeshi. Amin alipandishwa cheo na Waziri Mkuu Milton Obote baada ya uasi wa wanajeshi Afrika ya Mashariki mwaka 1964 uliokomeshwa na askari wa Uingereza katika Tanganyika, Kenya na Uganda. Akawa makamu mkuu wa jeshi aliyekuwa bado Mwingereza. Kutoka hapa alishirikiana na Obote katika hatua za kuimarisha utawala wa waziri mkuu. Wakati bunge la Uganda lilitaka kutafiti kuhusu mashtaka ya Obote kushiriki katika biashara ya siri ya pembe za ndovu kutoka Kongo, Obote aliamua kubadilisha katiba na jeshi la Amin lilimfukuza mkuu wa dola Kabaka Mutesa kwa nguvu, alafu Obote akajitangaza kuwa rais. Sasa Amin akawa kanali na mkuu wa jeshi. Amin alianza kuajiri askari wa kabila lake kutoka kaskazini mwa Uganda mpakani mwa Sudani. Mwaka wa 1970 Obote aliendelea kumpa Amin cheo cha mkuu wa mikono yote ya jeshi na ulinzi, lakini Amin alisikia pia kwamba kulikuwa na mashtaka dhidi yake kutokana na matumizi ya makisio ya jeshi na mipango ya Obote kumfanyia utafiti. Hapa ndipo Amin alitumia nafasi ya safari ya Obote kwenda nje kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola. Akatoa mamlaka ya serikali tarehe 25 Januari mwaka 1971. Alianza kuwatesa wafuasi wa Obote na watu wote waliompinga. Kuna makadirio ya kwamba jumla ya watu 100,000 hadi 500,000 waliuawa katika miaka 8 ya utawala wake. Aliharibu uchumi wa Uganda kwa ufisadi na majaribio ya kuongoza biashara. Hatua kubwa ya uharibifu ilikuwa kufukuza watu wote wenye asili ya Kihindi na kugawa maduka na biashara zao kwa ndugu au wafuasi wake. Takriban watu 80,000 walipaswa kuondoka na kurudi kwao Uingereza, Marekani au Kanada. Kwa ushirikiano wa mkuu wa jeshi ambaye alikuwa binamu yake kwa jina Maliamungu, walitesa, wakaua na kulemaza wengi. Yule bwana alikuwa hambiliki asemezeki, ukimkosoa ndio umebusu kifo. K. Amin ambaye alikuwa mke wake wa nne kati ya wake watano aliwahi kupatikana akiwa ameuliwa, ikiaminika kuwa aliuliwa na Amin kwa kuhusishwa na madai ya kuchepuka na daktari wake. Amin Dada ndio rais wa kipekee Mwafrika au hata Mwafrika wa kipekee kwa jumla kuwahi kubebwa na wazungu. Amin alifanya hivyo kuondoa kiburi cha ukoloni. Alijipa vyeo vingi vikiwemo Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amin Dada, daktari aliyeishia darasa la 4. Inasemekana kuwa alimtumia Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili barua za kimapenzi akimuomba amuoe ili aweze kujiita mfalme, kwani alikuwa ameshajipa vyeo vyote kasoro king, yani mfalme. Mnamo Oktoba mwaka 1978, Amin alianzisha vita dhidi ya Tanzania kwa kuvamia sehemu za mkoa wa Kagera. Rais Julius Nyerere wa Tanzania aliamua kumwondoa Amin kabisa na jeshi la Tanzania likatoa Kampala tarehe 11 Aprili mwaka 1979. Amin alitorokea Libya, halafu Iraq na mwishowe Saudia alikopewa kimbilio kwa masharti ya kutoshughulikia siasa tena. Alikufa mjini Jeddah tarehe 16 Agosti mwaka wa 2003. Je, ni kweli Idi Amin Dada alikuwa akila nyama za watu? Hili bado ni swali ambalo halina majibu, ila watu mbalimbali wanaamini kuwa alikuwa akila, huku baadhi ya watu wakipinga. Chavez, rais wa Venezuela, aliwahi kudai kuwa rais wa zamani wa Uganda Idi Amin Hakuwa muuaji na mla nyama za watu kama inavyosemekana. Tulifikiria kuwa Amin ni muuaji mla nyama za watu, Chavez alisema alipokuwa akimuongelea Idi Amin ambaye anatuhumiwa kuwaua maelfu ya wapinzani wake wakati wa utawala wake. Na shaka kama Idi Amin alikuwa muuaji kama inavyosemekana. Badala yake alikuwa mwanaharakati mtetezi wa nchi yake, alisema Chavez. Mary Karooro Okurut, msemaji wa chama tawala cha Uganda, akizungumzia kauli hiyo ya Chavez alisema kuwa mtu yeyote anayedhania kuwa Idi Amin alikuwa ni mtu mwema atakuwa na matatizo ya akili. Idi Amin alikuwa ni mtu mkatili ambaye aliua raia wengi wa Uganda na kisha kimbilia nje ya nchi. Mtu yeyote anayemtetea Amin atakuwa na matatizo, alisema Mary. Naye sekretari wa Rais Yoweri Museveni, Tamale Mirundi, alielezea rekodi ya Idi Amin ya kuwaua wapinzani wake ikiwemo mmoja wa wake zake. Kama unamuua mwanamke na kisha baadaye unamuua, huwezi kuitwa mume mzuri, alisema na kuongeza, hivyo ndivyo alivyofanya Amin. Aliwaua raia wengi wa Uganda, hawezi kuitwa mtetezi wa nchi. Kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na Idi Amin, baadhi ya watu wakiamini kuwa ukatili anaotuhumiwa kuufanya zilikuwa ni propaganda za kumchafua, huku watu wengi wakiendelea kuamini kuwa Idi Amin ndiye mhusika wa watu takriban 500,000 waliokufa katika utawala wake. Miongoni mwa mambo ya kikatili ambayo Idi Amin anatuhumiwa kufanya ni kuwaua watu na kula nyama zao, huku akihifadhi nyama za watu katika majokofu.